Mdhamini mzuri wa maji ya uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tunaangazia mengi tu ya kimichezo tulionayo usiku huu. Tuelekee kule Kigali, Rwanda, ambako rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ahmad amekamilisha ziara yake ya siku 3 nchini Rwanda. Zaidi mwenzetu Christopher Karenzi anaarifu.
Of one match in Africa, it's very, very.
Moja ya masuala nyeti waandishi wa habari walilomuuliza kiongozi huyo ni kuhusu kutokubaliwa kutangaza moja kwa moja mechi zinazoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kupitia redio na televisheni. Akijibu swala hilo, Ahmad Ahmad amewaambia waandishi wa habari kwamba uongozi wa jumuiya ya African Union Broadcasting AUB utachagua kundi la watu ili wakutane na uongozi wa CAF wajadiliane na kuwa na sauti moja.
That I told you, if you see the price of one match in Africa, it's very, very low.
Ukichunguza bei ya kiingilio kwenye mechi barani Afrika ni nafuu sana.
Where you can find one match getting rights cost
Mfano, unaweza kushuhudia mchuano ukiwa na bei chini ya euro 200, ni kidogo, lakini utakuta kwamba baadhi ya wakurugenzi wa television hawana taarifa hizo.
100, it's nothing. But some people, some country, some responsible of television doesn't know
Sasa tunajaribu kuwaeleza, ndo maana tumekuja na mhusika wa hilo swala ili awape majibu, waongee, wajadiliane na kutafuta jibu.
that we try one opportunity that everybody stay on the table to discuss.
Tunatakiwa kutafuta njia mwafaka, watu wakae meza moja, halafu watafute njia inayostahili. Nataka kuhakikishia kwamba ufumbuzi utapatikana.
After that, we find a solution.
Rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ahmad Ahmad alipata fursa ya kushuhudia mpambano wa ligi kuu ya soka Azam Rwanda Premier League katika mchuano kati ya Rayon Sport na timu ya wazamiaji Marine FC. Rais wa CAF Madagascar Ahmad Ahmad alikuwa nchini Rwanda tangu Jumamosi tarehe 10 Machi kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa jumuiya ya vyombo vya habari, redio na televisheni barani Afrika, African Union of Broadcasting AUB Forum. Mkutano huo unaendelea mjini Kigali ambapo unafikia kilele chake Ijumaa wiki hii. Christopher Karenzi, Azam Sport, Kigali.
Shukrani sana Christopher Karenzi kwa taarifa hiyo. Tukirejea hapa nyumbani Tanzania, kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeingia kambini kujiwinda dhidi ya Algeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni michezo miwili ya kirafiki ya kimataifa kwa mujibu wa kalenda ya shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Timzo Kalugira amefika katika viunga vya shirikisho la kabumbu Tanzania na kutuandalia taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya TFF, mkurugenzi wa mashindano Ephraim August amesema Stars mechi ya kwanza watacheza ugenini Algeria.
Tunategemea kulikuwa na mchezo wa kirafiki na Algeria utakaofanyika pale jijini Algiers siku ya tarehe 22 mwezi wa 3. Na baada ya mchezo huo tunategemea kuwa na mchezo nyumbani ambapo timu yetu ya taifa itacheza na timu ya taifa ya Congo DRC hapa National Stadium.
Kwa upande mwingine, August amesema timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes inataraji kucheza michezo miwili ya kirafiki ambayo ni dhidi ya Morocco na Msumbiji kabla ya kuivaa DR Congo katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana.
Mchezo kati ya timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 na Morocco utachezwa Jumamosi wiki hii tarehe 17 uwanja wa Taifa, na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya vijana Msumbiji utachezwa siku ya Jumatano wiki ijayo tarehe 21. Michezo yote itachezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Naam, robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports inatarajia kuendelea tena mwishoni mwa mwezi huu katika viwanja vinne tofauti hapa nchini. Mkurugenzi wa mashindano TFF Ephraim Agasti hapa anaelezea namna mambo yote yatakavyokuwa, lakini zaidi kuhusiana na ratiba ya mechi zenyewe na viwanja kwa ujumla.
Hatua ya robo finali mechi zitaanza siku ya Ijumaa Machi 30 ambapo kutakuwa na mchezo mmoja katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Wenyeji Stand United watakaribisha Njombe Mji. Mchezo utachezwa saa 10 jioni. Machi 31 kutakuwa na michezo miwili. Tanzania Prisons watakuwa wenyeji wa JKT Tanzania na mchezo utachezwa saa 8 mchana katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Huku saa 2 usiku katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Azam FC wakiwa wenyeji wa Mtibwa Sugar. Siku ya Jumapili Aprili mosi mwaka 2018 kutakuwa na mchezo mmoja Singida United watakuwa wenyeji wa Young Africans katika uwanja wa Namfua mjini Singida. Mchezo huo utachezwa saa 10 jioni.
Naam, ni Ephraim Agasti huyo mkurugenzi wa mashindano kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF. Lakini hii leo kumepigwa mchezo mmoja wa raundi ya 22 ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Wenyeji Kagera Sugar wamevuna alama 3 baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mwadui FC. Ushindi huo unaifanya Kagera kujikongoja kutoka mkiani mwa ligi, ambapo kwa Meck Maxime, kocha mkuu wa kikosi hicho, anaamini ni sehemu ya kuinusuru timu yake.
Mchezo ulikuwa mgumu kama nilivyosema, ulikuwa mgumu. Sasa hivi ni kutafuta matokeo. Kwa hiyo tumepambana, tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu. Timu ikishafikia hali kama hii, hata wachezaji wenyewe wanacheza kwa tension. Umeona magoli ambayo walikuwa wanakosa wachezaji, lakini kama timu ilikuwa ina pointi nzuri mahali pazuri, yale yote tunafunga, lakini kutokana na tension mahali tulipo ndio maana inakuja kuwa hivyo, mechi zinakuwa ngumu. Kikubwa mimi siku zote nawaamini wachezaji wangu. Unaona? Kikubwa ni matokeo. Sasa haya mambo ya kawaida kwenye mpira. Yaani hizi changamoto nazopitia mimi, hakuna kocha yoyote duniani asiopitia changamoto kama hizi. Na huwezi kuwa kocha uliokamilika bila kupitia changamoto kama hizi.
Ya, mpira kama mpira uko hivyo. Hata mimi kama ningeshinda na vile vile Kagera ningejisikia vibaya kama ninavyojisikia mimi leo, kwa sababu ningepata hiyo pointi 3 hizo ningekuwa mbali no. Wao wamepata vile wamesogea no. Kwa hiyo ndio mpira uko hivyo. Hata hao ambao wamepata hizo pointi 3 leo nao hali yao haikuwa nzuri, na sisi tutapambana hivi tukapata pointi 3 na sisi tukae sehemu nzuri.
Baada ya Yanga kufikisha alama 46 sawa na watani wao wa jadi Simba ambao wanaendelea kukaa kileleni kutokana na utofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa, tambo baina ya mapacha hao wa Kariakoo zimeanza rasmi, huku mashabiki wa kila timu wanaamini huu ndio wasaa wa kubeba taji la VPL. Mwenzetu Timzo Kalugira yeye amepita mtaani na kukutana na mashabiki wa timu hizo.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Dismas Ten alikutana na baadhi ya viongozi wa matawi ikiwa ni pamoja na mashabiki na wanachama wa Yanga, akiwahamasisha kwenda uwanjani kuishangilia timu yao, wenyewe wakiwa na kauli mbiu yao ambayo inasema twende tukamkamate mwizi kimya kimya. Na hapo jana basi Jumatatu wakaweza kucheza mechi yao na kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya timu ya Stand United ya Shinyanga. Leo hii mshike mshike basi viwanjani tukaweza kupita mitaani na kuweza kusikia maoni yao yakoje. Watu wa Yanga wanasema tayari wameshamkamata mwizi kimya kimya.
Kama kauli mbiu yetu kwamba ilikuwa ni kumfukuza mwizi kimya kimya, sasa tushamkamata yule mwizi kimya kimya, tumemfukuza. Sasa imefikia wakati wa kumwadhibu mwizi. Sasa hivi tena sio tunamfukuza, sasa hivi tunamwadhibu.
Kama wanafukuza kimya kimya mwizi, sisi hatufukuzi kimya kimya. Tunafukuza watu wanaona hivi. Kama kumfunga mtu 4 uwanjani, 5 uwanjani, mwaka huu tumefunga Ruvu 7. Na Simba kama imemfunga timu ndogo 7, ile inakuwa ni bahati mbaya. Lakini miaka yote sisi Yanga ndo tunaompiga 5 6, hizi timu ndogo ndogo 3 4.
Sikiliza
Tunamsikiliza, tunajua ukiwa baba kwenye familia huwezi kupiga kelele na watoto wadogo. Unatakiwa unawasikiliza tu. Mimi nataka kitumbua, mimi nataka andazi, nataka sawa, lakini mwisho wa siku baba ndo mwenye maamuzi kwamba nyinyi wote mtakula maandazi.
Kabla ligi haijaanza niliwaambia wana Yanga hapa, nikamwambia bwana, kwa timu yangu ya mwaka huu ninavyoiona kwa Tanzania, kwa timu zetu za Tanzania za ligi, hakuna timu hata moja itakayomsumbua Simba. Yaani Simba kama atasumbuka basi ni draw.
Sisi na sisi tunalikubaliana nalo katika msimu mzima, yani katika dunia nzima, ligi hii Simba ndo mtu wa kwanza kuweka historia. Atakosa ubingwa afu hatofungwa mechi hata moja.
Siku zote wamekuwa wakishirikiana Simba na Yanga, lakini baada ya ile jana kumkimbiza, wenyewe kauli yao wanasema mkimbiza mwizi kimya kimya, basi leo hii wameweza kugawana makundi. Wa Yanga wamebaki kivyao kama unavyoweza kuona, lakini kule ukigeuka nyuma yangu kule kuna kundi moja la Simba. Leo wanasema wote wamegawana. Mimi natoka kwenye hili kundi la Yanga na mia kule kwenye kundi la Simba, nako nisikie maoni yao yakoje baada ya kusikia tambo nyingi kutoka katika kundi hili la Yanga. Eh bwana, watu wa Simba wako wapi? Mimi nimeambiwa tawi lile kule ni la Yanga na nimekuta Yanga, nikaambiwa hili
Wamekimbia wote walikuwepo hapa.
Watu wa Simba bwana wanasema mmekimbia, na kweli nimezoea katika tawi hili kulikuta ina mashabiki wengi wa Simba, lakini leo vipi?
Leo ni wengi wa Simba hapa wapo, sema wanajificha tu.
Kwa nini wanajificha? Hiyo ndio point. Kwa nini wanajificha?
Tatizo wanajificha, Yanga wamezidi kwa sababu Yanga jana wamefanya vizuri, wameshinda. Umeona kama hapa leo lazima wajae wao, kwa sababu umeona kama wamemkamata. Lakini sina sema watu wa Simba Yanga bado hajatukamata sisi.
Uone kujificha kwenu huko ndo mnazidi kumpa moyo Yanga ajione kwamba kweli ubingwa anaweza kautwaa.
Yanga hana uwezo kutoa ubingwa kwa mwaka huu.
Hizo ni tambo tu za mashabiki wa soka hapa nchini kuelekea katika kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu wa 2017 2018. Lakini tamati ya yote ni pale msimu utakapokuwa ukimalizika, tutajua ama Simba ama Yanga ama Mtibwa Sugar. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Tambo za mashabiki hao wa Simba na Yanga, usisahau wote wamekwenda kwenye vibarua vyao vya kimataifa, kwa maana Yanga ameondoka leo kuelekea Botswana, lakini Simba anaondoka kesho kuelekea kule Misri. Mshikemshike viwanjani, tarejea hivi punde. Nikualike tena katika makala yetu ya Mshikemshike Viwanjani. Kocha wa timu ya Njombe Mji Ali Bushiri anaamini mchezo dhidi ya Simba utakaochezwa mara baada ya mapumziko ya muda mfupi kupisha michezo ya kimataifa iliyo katika kalenda ya FIFA utakuwa mgumu kwa upande wao kutokana na uimara wa timu ya Simba. Ali Bushiri ambaye amejiunga hivi karibuni na kuiokoa timu ya Njombe Mji isishuke daraja, kwani mpaka sasa, ama nikwambie tu mpaka leo timu hiyo ipo katika nafasi ya 15 kati ya nafasi 16, na msimu huu ni timu mbili za mwisho ndio zitashuka daraja kwenda kucheza ligi daraja la kwanza msimu ujao. Philip Cyprian yeye amefanya mahojiano maalum na kocha Ali Bushiri.
Kwanza nataka niseme wazi kwamba timu ya Simba this time iko vizuri. Sisemei usajili, nasemea the way wanacheza kiwanjani. Wako very tactical discipline. Wana kitu hicho hapo, wanacheza kwa discipline kabisa ya mbinu. Wanacheza kimbinu zaidi na wako very fast. Wako very fast. Sasa mimi kwa sababu ni mwalimu wa siku nyingi, ni mzoefu, nikilitambua hilo najua anti yake ni nini ili kuweza kuhold kwamba hawa wanacheza hivi, ina maana mimi nikacheze vipi ili niweze kupata usalama, kwa sababu nasikia wenzangu wanakwenda huko wamekula 4, wamekula 5, wamekula ngapi. Sasa nadhani kwamba labda walishindwa kuweza kukubali ukweli huu kwamba Simba nao wana timu nzuri sana, wana wachezaji ambao wako very talented, wako very skillful, wako yani wametimia, na halafu sasa juu ya yote kwamba ni wachezaji ambao wana kasi. Sasa ukienda kumvamia mtu kama huyo, ukamvamia tu my friend, utaumia tu.
Unaonyesha tayari wasiwasi kocha.
Sio kuonesha wasiwasi, nimesema ukienda kumvamia. Mimi nakwenda kucheza na Simba, nakubali Simba ni timu nzuri. Kwa hivyo ni mfano mdogo tu, unakwenda barabarani pale, unaliona gari linakuja mwendo wa kasi lile pale, bila shaka hata kama utasema ninavuka, lakini utavuka kwa tahadhari, kwa mujibu wa kwamba ikifika isikugonge, ndio maana yake. Lakini sio kwamba ukikatiza pale unataka likugonge, hapana. Simba na waheshimu, ni kweli timu nzuri, hakuna asiyejua Tanzania hii sasa hivi ama East Africa hii hapa, hakuna asiyejua. Na hilo wamelifanya kwa kuprove kiwanjani. Tumeona hata mechi za kimataifa wanashinda kwa goals nyingi. Tumeona mechi za ndani wanashinda kwa goals nyingi, na si kama kwa kubahatisha, kwa sababu kama kubahatisha angelikuwa anapata goli 4 halafu anakaa mechi 4 5 anakuja anapata tena, lakini ukiangalia ana record ya 4 5 4 vitu namna kama hivi, anakwenda hapa anacheza hapa, ina maana kwamba ni timu ya kuitupia macho kweli kweli. Na thank God kwamba mimi taaluma nilokuwa nayo naweza kupambana na watu kama wale, najua nini cha kufanya kiwanjani, ambacho sasa hivi hapa sio cha kukisema kwa sababu ndo nina mchezo nao, ila nitakwenda kwa tahadhari kwa kuhakikisha kwamba ninakwenda kucheza na timu ambayo iko very very sharp, iko very very smart.
Huyo ndiye Ali Bushiri na namna ya kipekee akiwa anaizungumzia Simba kwa tahadhari kuelekea katika mchezo wao wa ligi. Lakini bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Ndanda yenye maskani yake mkoani Mtwara imefanya mabadiliko madogo katika benchi lao la ufundi, ambapo wamemweka pembeni kocha msaidizi na mkongwe wa timu hiyo Hamim Mawazo. Mohamed Mwaya ana taarifa zaidi.
Kunyangana Njoka ni katibu mkuu wa klabu ya Ndanda Sports Club ambaye pia ni moja ya bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo. Amesema uongozi umefanya mabadiliko hayo kwa lengo la kuboresha na kutafuta mafanikio ya timu msimu huu.
Maagizo aliyotoa bodi kwamba wanamsimamisha mkurugenzi wa benchi la ufundi Bwana Mimi Mawazo kwa sababu hawaoni mchango wake, haisaidii timu. Kwa hiyo wameamua wamsimamishe kwenye hiyo nafasi, bodi itateua mtu mwingine.
Lakini pia team manager aliyokuwepo sasa Bwana Mkonge naye anasimama pale benchi la ufundi. Bodi kwa pamoja wamekubaliana Bwana Mangoroso, huyu ni mwalimu wa class B, huyu ana class B ya mpira wa miguu. Huyo sasa ameteuliwa kuchukua nafasi ya kuwa mkurugenzi wa ufundi.
Joka ameonyesha kukerwa na kitendo cha baadhi ya wachezaji wa Ndanda Sports Club kukosa nidhamu na huu msimamo wake kwa wachezaji wenye utovu wa nidhamu.
Kwa mfano sasa hivi kuna wachezaji tunaona hawatusaidii, wameondoka hapa pasipo kuaga, wanaenda wapi na kwa nini wameondoka? Mimi kama katibu mkuu sijapata maelekezo yao. Na hao yuko Telela, yupo Amiali, yupo Friday, hao wote wameondoka pasipo kutoa taarifa wanaondoka kwa sababu zipi na wana matatizo gani.
Mabadiliko ya benchi la ufundi ndani ya Ndanda Sports Club yanatajwa kuwa yataleta matokeo chanya, huku uongozi wa timu hiyo ukiamini ya kuwa bado ana nafasi ya kufanya vizuri kwenye ligi msimu huu. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Haya, na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameonyesha kukerwa na kusuasua kwa maendeleo ya michezo mkoani Arusha na kutoa wito kwa wadau wote kujipanga upya kuinua sekta ya michezo mkoani humo. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha yeye ameandaa taarifa ifuatayo.
Dkt. Mwakyembe akiwa jijini Arusha amekutana na kufanya mazungumzo na wadau mbalimbali wa sanaa na michezo, huku akielezea mpango wa maboresho wa serikali katika kuondoa jinamizi la kufanya vibaya kwenye michezo yote ambayo Tanzania inashiriki.
Tulikuwa na marathon juzi hapa, Kili Marathon. Niliumia sana. Unapokuwa waziri unaenda kutoa zawadi 40, zawadi 39 unatoa kwa Kenya, moja unatoa kwa Tanzania. Ni aibu kubwa sana. Nimesema hii wasirudie tena. Na mimi sitakubali. Sitakubali. Usiku nafikiri nakumbuka huyu tumemaliza mikutano mpaka usiku. Tunashikana mashati. Kwa nini? Kwani tushinde? Tujitakia tujipange, Watanzania tujipange, maneno mengi mno.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha riadha nchini Wilhelm Gidabuday ameonyesha matumaini kwa ziara ya Waziri Mwakyembe mkoani Arusha kwamba itaviamsha vyama vya michezo vinavyoonekana kupoteza mwelekeo hasa kwa kukosa ubunifu wa kiushindani.
Kwanza mimi namshukuru waziri kwa kuwa mwazi na mkweli na kutuambia maneno ambayo pengine hatupendi kuambiwa kwamba tunatakiwa kuongeza juhudi, lakini viongozi kuanzia ngazi ya chini hadi ya juu wanatakiwa wawe wabunifu. Mara nyingi viongozi wa chini wa mikoa na wilaya wanategemea sana kupata strategic plans kutoka juu, lakini kumbe michezo huwa ina
Kupitia Azam 2 hivi punde tamthilia ya Jama Iraja itakujia, lakini kupitia Azam Sports 2 Tiki Taka ambapo utapata kwa kina mahojiano ya rais wa La Liga. Kwa sasa niseme asante, siku mwema.